Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu ndugu zangu Watanzania wenzangu na waumini wenzangu katika kanisa la Evangelistic Assemblies of God Tanzania, kwa kifupi EAGT. Kwa majina naitwa Mchungaji Yared Charles Lesirwa wa kanisa la EAGT Amani Kikuyu East Dodoma. Niko hapa na wenzangu kutoa taarifa au mazungumzo kuhusu mgogoro wa kanisa la Evangelistic Assemblies of God Tanzania, kwa kifupi EAGT. Mgogoro ambao umechukua muda mrefu kuanzia mwaka 2016 hadi hivi leo 2020 tarehe 24 na mwezi huu wa 11. Mgogoro hasa ambao umeshika hatamu ndani ya kanisa la EAGT ni mgogoro unaohusu ufisadi ndani ya kanisa, wizi pamoja na uongozi wa kibabe ambao ndani ya kanisa umekuwa ni mwiba mkali sana. Na tunasema habari za ufisadi ni kwa sababu kumeonekana ndani ya kanisa kuna magari yaliyoingizwa ndani ya kanisa kupitia TRA kwa kutumia jina la kanisa EAGT, lakini magari hayo hayaonekani. Ni magari mengi na yameingizwa kwa msamaha wa kodi, kwa sababu yanaingia kanisani kwa ajili ya kazi ya kuhudumia jamii, lakini matokeo yake yale magari hayapo. Ndio sababu tunasema huu ni ufisadi ndani ya kanisa, na ufisadi huu umeleteza wizi, kwa sababu serikali imekoseshwa mapato yake ya ushuru wa forodha, kusema kwamba haya magari yanakwenda kutumika kanisani, lakini hayatumiki kanisani na hayajulikani yako wapi. Magari zaidi ya 50. Na haya tunayasema kwa sababu wenye vitendo hivi ni uongozi wa ngazi ya juu, kuanzia askofu mkuu Mchungaji Brown Mwakipesile, katibu mkuu Leonard Mwizarubi, mtunza hazina mkuu Mchungaji Praygod Mgonja na mhazini na mdhamini Kristo Ngowi. Hawa wanahusika na mambo haya ndani ya kanisa, wamelitia aibu mno hili kanisa la Evangelistic Assemblies of God Tanzania. Na si sisi tu tunaoonekana hapa kwamba ndio tunaolalamika, lakini sisi tumesimama hapa kwa ajili ya kuwakilisha wenzetu, wachungaji wenzetu wapatao zaidi ya 540 ambao swala hili hatukubaliani nalo. Dhambi zinazotendeka ndani ya kanisa hatukubaliani nayo, na sisi tumeamua kuita vyombo hivi vya habari ili kutoa mazungumzo haya kwa sababu tumeanzia mbali na sasa tunahitaji na tunaomba hata Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli apate taarifa hizi ili apate kutusaidia, kwa sababu tulianzia malalamiko yetu haya kwenye ofisi ya msajili wa vyama, tukaenda Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, tukaenda TRA wanajua hii, RITA wanajua hili, Hata kwenye ofisi ya mkurugenzi mkaguzi mkuu wa mahesabu Tanzania anajua hili. Tumepita maeneo mengi mengineyo, TAKUKURU hapa Dar es Salaam, Upanga wanajua hili.
Lakini katika maeneo hayo yote hatukupata msaada wa kumaliza mgogoro huu. Ndiyo sababu tumeona kwamba tuite ndugu zetu waandishi wa habari, tuwaambie hili na tupaze sauti yetu zijulikane hata kwa mkuu wa nchi ajue kwamba kuna mambo gani yanafanyika ndani ya kanisa la Evangelical Assemblies of God Tanzania. Kanisa ni zuri, lakini wanaoharibu ni wachache. Na tunamuomba yeye afanye hivyo kwa sababu huku chini kwa wasaidizi wake ambako tumepitia, tumekaa vikao, lakini mpaka leo mwaka wa 4 karibu wa 5 hakuna ufumbuzi wa mgogoro. Sana ni matatizo yanaendelea, mateso kwa wachungaji, mambo kadha wa kadha mengi tu yanaendelea. Kwa hiyo hapa ninao wenzangu, hebu niombe mtumishi wa Mungu Pastor Weja, hebu naomba tu useme kile ambacho kipo.
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Gilbert Francis Weja wa kanisa la EAGT Mwanamtoti Mbagala Kuu, wilaya ya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Na tunayo malalamiko kama alivyotangulia mchungaji Yale Lisilo kutoka Dodoma. Tunayo malalamiko kadha wa kadha kuhusu mgogoro uliopo EAGT. Dhehebu hili limekuwa likiendeshwa kienyeji. Dhehebu hili ni taasisi kubwa yenye matawi zaidi ya 5600, lakini mpaka sasa hapana mkaguzi wa ndani, internal auditor, tangu dhehebu lilipoanzishwa tarehe 18 mwezi Julai 1991. Na kwa kutokuwepo mkaguzi wa ndani wa mahesabu, umekuwa ni mwanya wa wizi na ubadhirifu mwingi wa fedha na mali za dhehebu. Lakini pia tunayo majengo ya dhehebu letu Dar es Salaam, na hakuna taarifa ya mapato na matumizi kuwekwa wazi. Na ni vizuri tunacholalamikia sisi, kanisa basi lionyeshe certificate za withholding tax kwa wapangaji wa majengo yetu ya makao makuu kwa miaka yote. Kama hakuna hiyo taarifa, ina maana wapangaji wanaikosesha serikali mapato. Lakini bei yake, kanisa linalipa kodi corporate, inaitwa corporate tax. Je, kanisa la EAGT linalipa corporate tax kwa ajili ya mapato ya wapangaji? Maana kwa makampuni ni 30% ya faida. Wapangaji waonyeshe kopi za certificate za withholding tax kutoka TRA kuwa wamelipa kiasi cha 5% ya gharama za pango, na kama walilipa kanisa nalo lionyeshe ili zilinganishwe. Lakini tunalo lalamiko jingine kuhusu mkataba mbovu ambao ameingia mwekezaji Imara Seko Supermarket Limited Investment, ambaye ni mbunge wa CCM wa Kahama Jumanne Kishimba, analidai dhehebu shilingi bilioni 2,416,305,000 na shilingi 280 ili aweze kulipwa gharama zake za uwekezaji hapo. Na mkataba huu unaonekana ni mkataba unaotoa faida upande mmoja. Ni kama tunavyoona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwamba mikataba mibovu inakosesha mapato ya serikali. Lakini pia mkataba huu nao umekuwa ukileta shida sana kwenye dhehebu letu, kwa sababu tunaingia kwenye madeni na mikataba ya muda mrefu ambayo hatujui hatima yake, kwamba kama hatujamlipa Imara Seko ataishi zaidi ya miaka karibu 49, maana yake atatuachia magofu. Mkataba huu unatakiwa upitiwe kwa upya, ufumuliwe ili kuweka uwiano wa mwekezaji na mpangishaji ambayo ni EAGT. Na hilo ni vizuri Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania utusaidie. Na tuna tatizo jingine tena, kila anayehoji kuhusu tuhuma za viongozi hawa, hasa wachungaji, wanatishiwa kufukuzwa, kuondolewa kwenye makanisa yao na vitisho vya kila namna. Lakini ubadhirifu uko waziwazi.
Na tunazo nyaraka zote, kila tunachokiongea tuna nyaraka inayosapoti tunachokiongea. Hatuna jambo la kuvumisha wala kusema jambo la uongo. Kwa na sisi tunasimama kwa niaba ya wachungaji 546 ambao wako nyuma yetu, tuweze kupaza sauti zetu na kelele zetu mbele zako Mheshimiwa, na uweze kuingilia kati mgogoro huu, utusaidie, na Mungu akutumie kwa hilo. Mungu akubariki sana Mheshimiwa Rais.
Naitwa Mchungaji Petro Alfonsi Kapama. Ninachunga kanisa la EAGT Chanika, Dar es Salaam, wilaya ya Ilala. Na niko ndani ya dhehebu hili zaidi ya sasa miaka 40. Kwa hiyo nina uchungu na mali zetu. Hayalingani na gharama ya fedha. Tumekwenda RITA kwenda kuangalia mali tulizonazo sisi kama kanisa. Hakuna jengo lolote au mali yoyote ya EAGT ambayo imesajiliwa kwenye ofisi ya kabidhi wasii, jambo ambalo ni hatari, na mali hizo zinaonekana sio za kanisa, ni kama za watu binafsi. Mambo hayo sisi kwa kuyaangalia pamoja na wachungaji wenzetu zaidi ya 546 tukaona haiwezekani, tukaanza kuingia ofisi baada ya ofisi ili tupate ufumbuzi. Wizara ya Mambo ya Ndani tumekwenda, tumeongea na waziri pamoja na wenzetu akina Mwakipesile na uongozi wao wote, hatukufikia ufumbuzi. Tumekwenda RITA, wanafahamu mambo haya, tumepeleka barua zetu TAKUKURU pia, lakini mpaka leo hatujapata ufumbuzi. Kwa namna hiyo tukaona tuje kwenye vyombo vya habari ili hata Mheshimiwa Rais kokote kule alipo, mtetezi wa wanyonge, Rais Dr. John Pombe Magufuli asikilize kilio chetu sisi wana EAGT. Pamoja na kwamba wamefanya uchaguzi, wanaendelea kuchaguana na wanaandaa sijui kumwapisha Mwakipesile kuwa askofu mkuu, lakini ifahamike wazi kwamba kanisa la EAGT liko vipande viwili na wafanya uchaguzi wao, wengine hatukushirikishwa wala hatujui kinachoendelea. Bado tunaye makamu wa askofu mkuu Dr. Mahene ambaye aliwahi kushinda kesi mahakamani, mpaka leo hajaruhusiwa kufanya kazi kama askofu mkuu msaidizi, na wameandaa uchaguzi mkuu bila kumshirikisha mzee yule. Haya ni mambo ambayo yanaweza kuhatarisha amani ya kanisa letu, na wanajiandaa baada ya kuapishana na kuchaguana waanze kuwasumbua wachungaji kwenye madhehebu ya, kwenye majengo yao ya makanisa, kitu ambacho sisi tumeona tuje kwenye vyombo vya habari ili tuzungumze kinaganaga, Watanzania wenzetu wasikie, wana kanisa wenzetu wasikie, pamoja na kiongozi wetu Dr. John Pombe Magufuli asikie, ili atuangalie na kuangalia namna ya kupata ufumbuzi ndani ya dhehebu letu. Kwa kweli bado kanisa letu halijatulia. Tunahitaji msaada wa rais wetu aliangalie kwa makini swala hili, maana vinginevyo tukikaa kunaweza kutokea uvunjifu wa amani kati yetu sisi. Hakuna atakayekubali kuondolewa kwenye kanisa ambalo amelijenga kama future yake ili amtumikie Mungu wake na kupeleka maono pale. Hakuna aliyemsaidia. Leo nakuja kumuondoa, kwa kweli itakuwa ni uvunjifu wa amani. Rais wetu aliangalia hili na kutusaidia. Asanteni sana ndugu waandishi wa habari.
Sauti zetu zipate kusikika kila mahali ili wajue kwamba kinachoendelea ndani ya kanisa la EAGT ni nini. Wakati fulani hata wachungaji wenzetu hawaelewi nini kinachoendelea, lakini kwa leo watakuwa wamejua kwamba ni nini kinachoendelea ndani ya kanisa la EAGT. Kwa hiyo kila mmoja asikubali kuipokea dhambi hii ya ufisadi, wizi na kuwa mwiba ndani ya kanisa kwa sababu ya kulinda maslahi ya mtu binafsi. Hii ni taasisi ya kidini inayolinda maslahi ya waumini. Kwa hiyo sisi tuko mahali hapa kuyasema haya ili serikali yetu inayoongozwa na mnyenyekevu Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwamba habari hizi atusaidie. Kwa hiyo tunawashukuru waandishi wa habari kutusikiliza na tunashukuru kwa jinsi zote ambavyo mmejitoa kutuhudumia ili sauti zetu zipate kusikika kila mahali, tupate kusaidiwa. Kwa hiyo tunawatakia kazi njema, maisha mema na mafanikio mema, na msituchoke. Kuna wakati tutawahitaji tena Ili kujieleza mbele ya vyombo vyenu vya habari ili kuupasha umma taarifa hizi kwamba sisi hatukubaliani na ufisadi unaoendelea ndani ya kanisa la EAGT. Asanteni sana, Mungu awabariki.